We manze, hakuna kifo yenye imeuma watu kama hii ya Catechist James. We, yani hii kifo imeuma kila mtu. Yani unaona ni kama kila mtu, yani ni kama hawa walikuwa watu wao. Imagine kupoteza watu wanne, four family members at once. Eh? So guys, maybe kuna watu wenye hawashikanishi hapa. Allow me to explain what happened to this family. Ni family member hawa wote wenye unawaona. Haki ya Mungu, kifo. Kaburi kweli haushibi. Hmm? Kaburi kweli haushibi haki. Eh? So guys, hii ni ajali ilitokea, na hiyo ajali ni ya kulikuwa na dereva alizikwa na nyuki. So hii sanduku ya kwanza iko na Mwalimu Teresa Wanjiru, alikuwa anasomesha pale Moridati Primary School. So in short, ilikuwa van, ilikuwa imebeba watu watano alafu dereva. So tuseme in short, kulikuwa na watu wangapi ndani ya van? Kulikuwa na watu sita. Watu watano wakakufa on the spot, that is mama, baba na watoto wawili. Baba, mama na watoto wawili. Alafu huyu mtoto mwenye mnaona hapa, hebu niwaonyeshe huyo mtoto. Huyu mtoto mwenye mnaona hapa alikuwa ndani ya hiyo gari. So family members walikuwa watoto wawili tu, vijana tuwili na huyu msichana na baba na mama. Lakini kwa hiyo gari yote mwenye alisurvive ni huyu msichana. Dereva alikufa, mama ya huyu msichana akakufa, babake akakufa, brothers wake wawili wakakufa. So manze, sijui kifo ilitoka wapi. So hapo ndani kulikuwa na Mwalimu Teresa Wanjiru, alikuwa pale anasomesha pale Moridati Primary School. Palikuwa na James Njoroge Kabara ambaye alikuwa ni catechist, huyo ndiye alikuwa bwanake. Na pia palikuwa na watoto wao wawili, mmoja anaitwa Michael Kabari na mwingine anaitwa John Mark. Na waliweza kukufia pale, walikufa by the way Sunday date 4th January, that is 2026. Walikufia pale Karai area along Nairobi Nakuru Highway. Yeah, halafu ni walikuwa wametumia gari ya aina ya cab van yenye iliweza kucollide na Green Line Company bus. Yeah. So huyu mtoto mwenye mnaona hapa ndio alibaki. Hako katoto mnaona kakiekelea maua hapo ndiko kalibaki, imagine. Kwa hiyo ajali kaka survive. But kalikuwa na mainjuries, so kalipelekwa hospitali. Kanaitwa Claire. Actually kamekuwa discharged. Na hawa watu walizikwa kwa shimo wote, kwa shimo moja wote wakiwa wanne. Kulikuwa na, yani wamezikwa Wednesday date 14th January, burial ilikuwa Wednesday jana, that is ilikuwa pale Gatundu South. Yeah, ilikuwa pale Gatundu South. Haki, kifo ni uchungu wewe. Ebu oneni haki. Ebu oneni. Acheni niwaekee picha kidogo one by one muweze kuona. Ndio wakiwa wanne. Nimesema ni baba, mama na two brothers. Yani two sons. Ndio hao. Walizikwa kwa shimo moja. Ndio hao. Aka ni katoto sasa kenye kameachwa kwa hiyo familia. Kalikuwa kwa hiyo gari but kaka survive, although kaliachwa na injuries, kakapelekwa hospitali but kamekuwa discharged. Huyu mzee alikuwa catechist. That's why unaona anazikwa na hawa mafathers wengi hivyo. Yeah, alikuwa catechist. Ndio wanarushiwa mchanga aki. We, kifo ni uchungu. Ona baba, mama na watoto wawili. Ndio hapo kumewekwa maua. Ndio hako kenye kaliachwa sasa, hata akajui kataanzia wapi. Yaani huyu mtoto namhurumia.
Hajui ataanzia wapi, hata waiona baba, hata waiona mama. They perished in accident. Katoto kalikuwa hapo. Unaona ndio hizo kaburi zote sasa zimewekwa nini? Zimewekwa maua. Kifo ni uchungu watu wangu, ni uchungu. Kulikuwa na watu wengi sana mpaka PMC ndio hao wanaekelea maua yao. Claire ndio huyu, kanye kameachwa kanaitwa Claire. Ona makatekist, ona mafadha vile wameboeka haki. Uchungu bana, ni uchungu. Walizikwa kwa kaburi moja wote. We. So guys, acheni tusome comments kidogo tuone Wakenya wanasema nini. May I ask a question? Are they buried in one hole? Yes, walizikwa kwa shimo moja. She is too young to bear the pain. Pole mami. Mungu atakasaidia, maana tunaambiwa, Biblia inatuambia vizuri kwamba yeye ndio mama na baba yetu wakati ambao tumeachwa na wazazi wetu. And the driver was my friend. Actually, the driver alizikwa na nyuki. Driver alizikwa na nyuki. Hii dunia ni mbaya walai. Tulimzika jana na nyuki. So there was a driver too. Kaiwe painful. Alikufa. Driver alikuwa na alikufa on the spot pia. 4 fresh graves once, imagine. How will she recover from this, my God? Atasaidiwa na Mungu. My question is, people are buried in one grave. Yes. Kwa sababu wanapendana. Si wamekuwa wakizikwa tu hivyo. Too heavy for this little girl. Pole baby girl. Praying that the girl lands in safe hands. We are praying too. This is painful. May God grant them peace because it is not well. God have mercy on this girl and her family. This pain is unbearable. May God give the girl peace. May their soul rest in peace. So painful. May our good Lord have mercy on the family. Rest in peace, Uncle Njoroge and your family. Oh yeah, this is extremely painful and sad. So sad. May their soul rest in peace. Sad, God with the girl. Oh God, why? Take heart, young girl. May God comfort the girl. Pole for this painful moment. One day even death shall die. God check the small girl hearts. It's too much, eh? It's really very heavy to carry it. More pain, Aki. Pole sana family and the daughter. It is advisable not to travel in one vehicle with your family, even if you have your own car. This happened to me 2019 November. I lose my mommy and bro and four other. May the Lord intervene. Sorry, baby girl, take heart. Very painful. In the midst of four deaths, we still thank God for the girl survivor. I could never recover from this. Mungu be with your people. Oh no. God give that girl peace. Today you have a complete family, tomorrow you are alone. Eish. Another day to cry with a stranger. Woye girls. By the way, inauma. Eish.
Nasikia ni kama ni mimi, imagine. Four people, guy, rest in peace aki. Only God can comfort this girl. Oh God. This girl need a lot of prayer. Oh yeah, God remember that girl. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about this incident at the comment section. Na tupendane wa Kenya. Tupendane. Actually, this is the high time we should be showing love to each other because we don't know about our tomorrow. Actually, we plan, but God has his own plans. So please love each other. That is the greatest commandment yenye God alituachia. Hakutuambia tu. Yeah, so bye bye.